Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Kama ilivyo ada, ahadi yetu ni kuhakikisha kwamba unakuwa unazipata ripoti zote za kimichezo kwa saa 24 siku 7 za wiki, na kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi mimi nikukumbusha kufanya hivyo kwa sababu itakufanya uweze kuzipata ripoti zetu kwa wakati. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Swak Saidi, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji kama ilivyo ada, na hapa nataka tuangazie issue moja kuhusiana na mechi ya klabu bingwa barani Afrika ambayo ni kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans kutokea Tanzania ambayo inakwenda kupigwa weekend hii hapa. Sasa nataka tuangalie namna gani ambavyo takwimu za mechi ya kwanza ambayo walicheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa na matokeo ya mechi yakawa ni 0-0. Sasa zile takwimu namna gani ambavyo zinaweza kusaidia kujua kwamba ni nani ambaye anaweza akaibuka mshindi kwenye mechi inayofuata, au ni nani ambaye aliingia kwa mkakati mzito zaidi ukilinganisha na mwenzake kwenye mechi hiyo, na kipi ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye mechi ambayo inafuata. Ukiangalia hapa kwa upande wa mashuti, unaona Young Africans wenyewe walipiga shuti 7, unaona, lakini kwa upande wa Mamelodi walipiga shuti 10. Upande wa shuti za Yanga ambazo walipiga kwenye hizo 7, 4 ndio shuti ambazo zililenga bao, kwa maana shots on target. Lakini upande wa Mamelodi zilikuwa ni shot 2 on target, unaona eh? Kwa hiyo hapa Yanga wenyewe walikuwa na usahihi kwenye kupiga mashuti ukilinganisha na Mamelodi ambao wenyewe kwenye shuti 10 walizopiga, manake 2 zililenga lango na shuti 8 zikawa zimetoka nje ya lango. Lakini ukija kwenye umiliki wa mpira kwa maana ya ball possession, unaona kwamba hapa pia Mamelodi waliongoza. Waliongoza kwa kumiliki mpira kwa asilimia 69, lakini Young Africans wenyewe walimiliki mpira kwa asilimia 31 peke yake, kwa maana 31. Hiyo ndio ilikuwa kwenye ball possession. Naona kwa hiyo Mamelodi wenyewe walimiliki mpira kwa kiwango kikubwa kuliko Yanga. Lakini kwenye umiliki wa mpira hapa ni kwamba Mamelodi wenyewe walikuwa wanamiliki mpira zaidi kwenye eneo la kwao. Ndio maana hata ukiangalia wao pasi walizopiga pia ni nyingi zaidi. Kwenye passes pia wenyewe walipiga pasi 582, lakini upande wa Yanga wenyewe walipiga pasi 259. Lakini ukiangalia kwenye hizo pasi ambazo Mamelodi wenyewe walipiga kwenye 582, ni asilimia 84 tu ya pasi ambazo zilikuwa sahihi, kwa maana pass accuracy. Lakini ukilinganisha upande wa Young Africans wenyewe pasi zilizokuwa sahihi ni asilimia 71. Lakini pia hata kwenye foul unaona Mamelodi Sundowns wenyewe walipata foul 10, lakini hapa Young Africans wenyewe walipata foul 14 kwa maana ya madhambi yaliyotendeka kwenye dimba la Benjamin Mkapa kati ya Young Africans na Mamelodi. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba Yanga wenyewe walicheza lafu nyingi kuliko Mamelodi Sundowns. Lakini ukija kwenye upande wa kadi, Mamelodi wenyewe walipata kadi 2 na Yanga pia walipata kadi 2 kwenye mchezo huo. Upande wa kadi nyekundu hakuna timu ambayo ilipata kadi nyekundu. Zaidi na zaidi ni kwamba kwenye mipira ya kuotea kwa maana ya offsides, Yanga wenyewe walipata offside 7, Mamelodi wenyewe walipata offside 1. Hii maana yake ni kwamba Yanga walikuwa na hamu zaidi, huenda walikuwa na hamu zaidi ya kupata bao, ndio maana kuta wachezaji wao muda mwingine walikuwa wanajikuta wanaotea, kwa maana kwamba walikuwa Hawakai kwenye maeneo sahihi ambayo mchezaji anatakiwa kuwa, kwa hiyo wanajikuta wameotea. Lakini kwenye kona Yanga walipata kona moja na Mamelodi Sundowns walipata kona tatu. Kwa hiyo hata kwenye zile shoot 10 walizopata Mamelodi Sundowns, licha ya kupata shoot nyingi na target kuwa chache, lakini wao ndio walipata kona nyingi. Hapa kitaalamu ni kwamba wao walifika kwenye lango la Yanga mara nyingi, lakini mipira yao ilizuiwa. Kwa hiyo manake backline ya Yanga ilikuwa vizuri katika kuzuia mashambulizi mengi kuelekea kwenye lango la kwao. Ndio maana mipira mingi hapa walikuwa either waiblock iwe kona ama waipige au walazimishe Mamelodi Sundowns wenyewe wapige nje ya lango. Ndio maana wakawa wamepata mashuti machache yaliyokuwa yamelenga lango. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mechi inayokuja kama kocha Miguel Gamondi ataingia na approach nzuri zaidi ya kuhakikisha kwamba anapata matokeo, uwezekano upo. Lakini inawezekana pia Mamelodi Sundowns na wenyewe wakaja na njia nyingine kwenye mechi hiyo. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye possession hapo asilimia 69 walizomiliki mpira zilikuwa ni kwenye upande wa kwao, kwa maana kwamba wao walikuwa hawasukumi mpira sana kwenda mbele, walikuwa na walazimisha Young Africans kuja, alafu baadaye wao ndio waweze kuangalia eneo gani ambalo wanakuwa wameacha gap ili waweze kupiga counter attacks. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Yanga na wenyewe wakawa wameutegua huo mtego. Sasa inawezekana kwenye mechi inayofuata, kwa sababu itakuwa ni nyumbani kwao pale South Africa, maana yake ni kwamba wanaweza kufunguka, na kama Yanga watakuwa makini na wao pia wanaweza wakatumia huo mwanya wa Mamelodi Sundowns kufunguka na wakaweza kujitengenezea nafasi ya kupata bao pale pale, kwa sababu kama wenyewe kwa Yanga wakipata draw ya aina yoyote ile ya magoli bado wanakuwa wanaenda nusu finali. Lakini kama wakifungwa pointi 3 zikaenda kwa Mamelodi Sundowns, basi watakuwa wameshatolewa kwenye hiyo hatua ya kwenda nusu finali na itabidi warudi Tanzania kuja kupambania kupigania ubingwa wa NBC Premier League kwa maana ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini vile vile kupambania michuano inayokuja kwa msimu unaokuja upande wa klabu bingwa barani Afrika. Mwisho wa siku ni kwamba mtazamaji wa Umela Media unaweza kuniambia ni nani ambaye unampa nafasi ya kuibuka na ushindi zaidi kwenye mechi inayofuata kati ya Mamelodi Sundowns Masandawana na Young Africans kutokea Tanzania. Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, nami ujumbe wako nitausoma, lakini vile vile naamini kuna wengine ambao watausoma na watafurahi kuona maoni yako hapo, na wenyewe pia wanaweza kaongeza kitu kingine cha ziada, mwingine kaongeza kingine na kingine kaongeza na kingine, basi mambo yakazidi kuwa burudani. Kumbuka kwamba kubonyeza neno subscribe ni muhimu vile vile ili uwe unazipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Shukrani za kutosha na endelea kutufuatilia.